Bismillahir Rahmanir Rahim. A'izai almushahidina walmushahidati, ahlan bikum jami'an. Qala al-arab, sadiquka man sadaqaka la man saddaqaka. Rafiki yule wa kweli ni yule utakapokosa anakuambia umekosa, wala si yule ambaye kwamba umekosa kisha yeye yakupigia makofi. Yule ambaye kwamba hawezi kutofautisha baina ya sawa na kosa, huyo ni mmoja katika wawili, ima ni mughafala na huyo hafai kutegemewa, ama alijua lile jambo lakini yuaficha, na huyo ni katika unafiki. Ndugu wapendwa, katika halka yetu ya leo tutazungumzia vipi utaweza kusahihisha hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kutumia qaida mbili ambazo kwamba babu zetu walopita ambao kwamba walisahihisha hadithi walighafilika na qaida kama hizo, ili tusije kumsingizia Mtume sallallahu alayhi wasallam jambo ambalo kwamba hakulisema. Ikiwa wewe hukubali mzazi wako asingiziwe urongo ama avunjiwe heshima, na huwa uko tayari kwamba upigane na yule aliyomkosea mzazi wako ama kumtukana ama kukata mahusiano na yeye, je, vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam? Kwa hivyo ni jambo ambalo kwamba ni makosa, na ndio Mtume atuambia, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar, yule mwenye kunizulia mimi urongo maksudi, basi ajiandalie na moto mtu kama huyo. Na pengine utasema kwamba mimi nimemsikia shekhe fulani, mimi nimetumiwa kwenye WhatsApp. Mtume akwambia tena, kafa bilmar'i kadhiban an yaqula bikulli ma sami'a, kila unalolisikia wewe walisema, kila usikialo wewe wanayowasema litakupeleka kwenye urongo. Ni uwe na uthibitisho wa jambo kama lile ndio uliseme, ni uwe na dalili ya jambo kama lile kisha ndio uliseme. Mwenyezi Mungu atuambia, wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya wa inhum illa yadhunnun, kuna miongoni mwao kati yetu sisi pia Waislamu ummiyuna, wasiojua kusoma, la ya'lamuna alkitaba illa amaniya, isipokuwa ni maneno ya mwanadamu, sio maneno ya Mwenyezi Mungu, la afuata maneno ya mwanadamu. Wa inhum illa yadhunnuna, na hawana lengine isipokuwa wao ni dhana, kufuata dhana. Na dhana tumesema katika Qur'ani maana yake ni kukubali jambo na wewe huna dalili. Wama lahum bihi min ilmi in yattabi'una illa dhanna wa inna dhanna la yughni min alhaqqi shay'an. Wama lahum bihi min ilm, hawana elimu yoyote, yani ilmu hawana uthibitisho wowote, isipokuwa wao wanafuata dhana. Kwa hivyo katika halka iliyopita tulisema kwamba hadithi zote zilizokusanywa, Sahihi al-Bukhari, Sahihi Muslim, ashabi Sunan, kina Ibn Majah, kina An-Nisai, kina Abu Daud na wengineo wote, kina Ahmad, wote hao hadithi zote hizo unazoziona Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwahi kwamba hadithi kama hizo kuzipitia, wala hakuamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi kama hizo ziandikwe, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hazikuandikwa hizo hadithi kisha akapewa yeye azisahihishe na kisha awaambie, haya umati zangu, haya ndiyo maneno yangu. Halikutokea jambo kama hilo, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza kusiandikwe hadithi kama tulivyoeleza, na sababu tukaeleza kwamba Sayyidina Umar ibn Khattab yeye ndio atuambia sababu ni nini. Sababu yenyewe ni kwamba alisema Sayyidina Umar kwamba wa inni dhakartu qauman kanu qablakum katabu kutuban faakabbu alaiha wa taraku kitab Allah. Saidna Umar asema kwamba wa inni dhakartu, alipokuwa ataka kuandika zile sunan, asema wa inni dhakartu qauman, na mimi nikawakumbuka watu ambao kwamba walopita kabla yenu nyinyi, katabu kutuban, waliandika vitabu, faakabbu alaiha, wakawa ni wenye kuvishikamana na vitabu kama vile, wataraku kitabu Allah, na akawaacha kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ndiyo sababu ya Sayyidina Umar kukataa kuandikwa hadithi na Mtume sallallahu alayhi wasallam kukataza jambo kama hili. Ni kama Mtume ama na Sayyidina Umar alikuwa yajua kwa nini sababu zisiandikwe hadithi, kwa sababu ameiona picha ya Ahlul Kitab walivyokuwa, kwamba hawakubali kufuata kitabu cha Mwenyezi Mungu, bali walikuwa wakifuata vitabu ambavyo kwamba vimeandikwa na wanadamu. Na ndiyo Mayahudi walikuwa wakimchallenge Mtume, wakija kumchallenge Mtume walikuwa hawamchallenge na kitabu cha Taurat, bali walikuwa wakimchallenge na vitabu vyao ambavyo kwamba vilioandikwa na mashekhe yao, Talmudi na Mishna, hizo ndio walikuwa wakija kimchallenge nazo. Ndio Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani akawaambia, kullu ta'amin kana hillan li bani Israil illa ma harrama Israila ala nafsihi min qabli an tunazzala at-taurat qul fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin. Wao walikuwa wakimwambia Mtume Muhammad kwamba hili ni haramu, hili ni haramu, chakula hiki ni haramu. Mwenyezi Mungu awaambia kullu ta'ami kana hillan li bani Israil illa ma harrama Israil ala nafsi, kila chakula ilikuwa ni halali kwa Nabii Allah Ayub isipokuwa zile alivyoviharamisha, tena kabla ya kuteremshwa Taurati. Yani baada ya kuteremshwa Taurati Mwenyezi Mungu akayafuta yote yale alikuwa ameyaharamisha mwenyewe Nabii Allah Ayub, yakafuta yote. Qul fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum, leteni Taurati ikiwa ni wa kweli, sio mtuletee vitabu vingine. Hii picha aliiona Saidna Umar, na hii picha aliiona Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndo akawa ni mwenye kukataza jambo kama hilo. Na ndiyo tukaona kwamba masahaba makhulafa rashidun wote hakuna aloandika kitabu isipokuwa ilikuwa kuna Qur'ani peke yake, hakuna kitabu chengine isipokuwa ni Qur'ani. Wote walifuata na kutii amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nashangaa sisi hatufuati sunna ya Saidna Umar. Mtume atuambia alaikum bisunnati wa sunnatul khulafa ar-rashidin. Mtume atuhimiza kwamba tufuate sunna zake na sunna za makhulafa, lakini nashangaa kwa nini hatuifuati sunna ya Saidna Umar hini, ikiwa tuifuata ya tarawehe kwamba twaswali jamaa. Tarawehe ilikuwa si jamaa, lakini Saidna Umar akaja na rai kama hiyo na ikakubalika. Kwa hivyo hii ni sunna ya Umar, tumeikubali mpaka leo, lakini hii ya kufuata Qur'ani peke yake ndiyo tumeikataa. Kwa hivyo ndugu wapendwa, leo nitazungumzia kaida mbili, na kaida mbili kama hizo ndiyo muhimu ambazo kwamba zitakufanya wewe usimsingizie mtume urongo. Kaida ya kwanza ni aya kwenye Qur'an, na hii ni kaida amma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia kwenye Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusiba qauma bijahalati fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Mwenyezi Mungu anasema enyi mlioamini, in ja'akum fasiqun, atakapowajilieni fasiq, binaba'in, na habari, fatabayyanu, ibainisheni ile habari. Na Mwenyezi Mungu hapa hakusema idha ja'akum, amesema in ja'akum, harfu sharti, yani ikiwa ile habari itakuwa ni ya urongo, basi huyu mtu ni fasik, Na ikiwa habari itakuwa ni ya ukweli, basi huyu mtu sio fasik. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia tubainishe habari, naba walaisa munabba, qaulun walaisa qail, ile habari wala sio alokuja na habari. Lakini sisi ama babu zetu wao hawakushughulika kuangalia habari, walishughulika kuangalia wale qailina walosema. Na ndiyo kusahihisha hadithi walikuwa wakisahihisha kina al-Bukhari, alikuwa akienda kwa mtu ambaye kwamba amehifadhi hadithi, yeye humwangalia profaili yake, huyu mtu ni mwadilifu, huyu mtu hifadhi yake ni mzuri. Hayo ndo walikuwa wakiangalia, yani walikuwa hawaangalii yale maneno, bali walikuwa wakiangalia watu. Ndio yaitwa ilmu rijal, dirasa asanid. Viko mpaka vitabu ambavyo kwamba ni vya marawi wote, wale marawi wamo ndani ya vitabu. Hata waleo wakitaka kusahihisha hadithi hurudi kwenye hivyo vitabu wakaangalia wale anana wale al-asnadi, wakaangalia kwamba fulani huyu ni mkweli ama si mkweli. Na hivyo pia Bukhari ndo alivyokuwa akifanya, alikuwa akichukua hadithi huulizia huyu mtu ni mkweli ama si mkweli, huyu mtu hifadhi yake, anamwangalia huyu mtu hifadhi yake. Walikuwa wakijishughulisha na watu, hawajishughulishi na ile almatn, yani hadithi yenyewe. Na usawa ni tuangalie hadithi yenyewe, maneno anayoyasema. Tukifuata kaida kama hii ya Mwenyezi Mungu ni kwamba tufuate yale, tuangalie yale aliyoyasema, wala tusijali ni nani. Na huu ndio ugonjwa wetu tulionao sisi ummatu Muhammad na hata ummatu Taurati na Injil pia nao shida ni hiyo. Sisi tunaangalia mtu, hatuangalii ni nini amesema. Falmuhimu indana man qala wa laysa madha qala, muhimu kwetu sisi nani alosema, lakini hatutaki kujua amesema nini. Hatutaki lolote atuambialo, kama ni kukufuru ni kufanya nini, sisi hata hatujali, maadamu ni fulani amesema basi. Kwa hivyo jambo la kwanza ni hilo, tuangalie ile habari, tuichunguze ile habari ilokuja. Kaida ya pili ni kaida ambayo kwamba ni haswa kwa hadithi na aloiweka ni mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu alijua baada ya kuondoka yeye kutatokea watu watamsingizia mambo ya urongo mingi. Alijua hiyo kwa sababu anayo picha ya Mayahudi na Manaswara. Kwa hivyo kaida ya pili Mtume sallallahu alayhi wasallam ameiweka hii, na kaida yenyewe hadithi anil Asbagh ibn Muhammad Abul Mansur. Na hadithi hii huwezi kuipata kokote, huwezi kuipata kwenye Sahih Bukhari ama Sahih Muslim, la. Hii hadithi hii utaipata kwenye kitabu cha Usulul Fiqhi ambao ni kitabu cha Ibn Hazm Dhahiri. Huyu Ibn Hazm Dhahiri alikufa mwaka 456 Hijiria. Ni moja katika wanavyoni wa chuo cha Al-Dhahiri. Kitabu chake kinaitwa Al-Ihkamu fi Usulil Ahkam. Utaipata hadithi kama hii. Na kwa nini haikuwa kwenye vitabu vingine? Kama tuloyasema, wao ilikuwa lengo lao ni kuangalia ni nani aloleta hadithi. Kwa hivyo wao wanasema huyo bwana ni majuhuli, hajulikani, kwa hivyo hatupokei hadithi. Angalieni maneno alosema. La, wao ni kuangalia ilmu rijal bas. Hadithi yasemaje? Hadithi yasema alhadithu anni ala thalatha. Mtume anasema, ambayo ni kaida hii haswa kwa hadithi, alhadithu anni ala thalatha fa ayyuma hadithin balaghakum anni ta'rifunahu bikitabillahi faqbaluhu. Mtume asema kwamba mazungumzo yoyote, maneno yoyote ambayo mtakayoambiwa kwamba mimi ndiyo nilosema yatoka kwangu haya, kisha maneno kama yale mkayakuta ndani ya Qur'ani, faqbaluhu, yakubalini. Naam, ukipata hadithi yoyote ambayo kwamba inasisitiza aya ya Qur'ani, yani inachangia aya ya Qur'ani, faqbalu, ikubalini. Kisha sema Mtume sallallahu, wa ayyuma hadithin balaghakum anni la ta'rifunahu fi kitabillahi ma tunkirunahu bihi wala tajiduna mawdhihi fihi faqbaluhu. Mtume asema, na hadithi yoyote ambayo kwamba mtaambiwa hii hadithi inatoka kwangu mimi, kisha mkaangalia kwenye Qur'ani hamukuti jambo lolote ambalo ya kuipinga ile hadithi na wala hamuijui mahali pake, faqbaluhu, ikubalini hiyo. Naam, na hizi ni zile hadithi za hikma ambazo kwamba Mtume alikuwa akizitoa, kama idha lam tastahi faf'al ma shi'ta, ikiwa huoni haya fanya utakalo. Katika hadithi za hikma hizi. Kisha Mtume amalizia asema, wa ayyuma hadithin balaghakum anni takshairu minhu juludukum wa tashmaizu minhu qulubukum wa tajiduna fil qur'ani khilafu farudduh. Mtume asema, na hadithi yoyote mtakayoambiwa kwamba inatoka kwangu, kisha hadithi kama ile inawasisimua ngozi zenu na kuwashtua nyoyo zenu, na mukiangalia katika Qur'ani imekhalifiana na Qur'ani, farudduhu, irudisheni hadithi kama hiyo. Hiyo hadithi irudisheni, siyo maneno yangu, kwa sababu mimi siwezi kabisa kukhalifiana na Qur'ani ambao ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Wama ala rasuli illa albalagh, kazi ya mtume ni kufikisha yale alopatiwa, risala alopatiwa, ndiyo kazi yake aifikishe kwetu sisi. Kwa hivyo ndugu Waislamu, hizi ni qaida mbili. Qaida ya kwanza ni aya kwenye Qur'an na qaida ya pili ni hii hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hizi qaida mbili ni muhimu sana, ambazo zitakufanya wewe usimsingizie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kila yule ambaye kwamba atakayeharamisha jambo kwa jina la Mtume sallallahu alayhi wasallam, ama akaharamisha jambo kwa jina la Mwenyezi Mungu na hakuna dalili ndani ya Qur'an, basi ujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaum al-qiyama atakuruka mtu kama wewe. Mtume atakuruka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuruka wakati ukisimamishwa mbele yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu atakwambia umeharamisha mambo ambayo kwamba hayamo ndani ya Qur'ani. Lete Qur'ani mbele yangu usome, unioneshe wapi nimeharamisha hilo jambo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam naye atakuruka aseme, mimi hilo sijaharamisha, mimi nimeharamisha yale aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu ndani ya kitabu. Qala ta'ala, falanas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna almursalin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, nitawauliza wale ambao kwamba nimewatumia mitume, na mitume wenyewe pia nitawauliza. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuruka kesho yaum alqiyama ukimzulia jambo ambalo kwamba huna dalili ndani ya Qur'an. Na Mwenyezi Mungu naye pia atakuruka, atakwambia lete Qur'ani, iko wapi hayo maneno uliyoyasema? Kwa hivyo ndugu Waislamu, tushikane na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atuambia, wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun. Wa hadha kitabun, hakusema wa hadhihi kutubun. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu, kifuateni hichi kitabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi wa tafsila kulla shay'in, kulla shay'in. Wallahi msiba mkubwa tulionao. Mwenyezi Mungu wazi hapa tuambia kulla shay'in, kila kitu ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu amekipambanua, lakini sisi la, twakimbilia kwenye vitabu vingine ambayo sio Qur'an. Mwenyezi Mungu asema kulla shay'in waqad fassala lakum ma harrama alaykum, yote yaliyoharamishwa Mwenyezi Mungu ameyapambanua ndani ya kitabu. La, sisi twayafuata ya nje yaliyoharamishwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in, kimebainisha kila kitu, wa hudan wa rahmatan wa bushran lilmuslimin. Lakini sisi la. Kwa hivyo ndugu Waislamu, turudi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kitabu cha Mwenyezi Mungu ndiyo uongofu, Na kitabu cha Mwenyezi Mungu ndiyo tutakachoulizwa peke yake kesho siku ya Kiyama. Watara kulla ummatin jathia kulla ummatin tud'a ila kitabiha, utaitwa uambiwe haya yale uliokuwa ukiyasema yako wapi ndani ya Qur'an. Kila mmoja wetu ataulizwa kuhusu kitabu chake ambao ni Qur'an. Mayahudi Taurat, Manaswara Injili, na sisi Qur'an ndio tutakayoulizwa, wala sio vitabu vingine. Wa ila liqa'in akhar bimashiati llah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.